Bwana asifiwe sana jamani. Huo ndio ukweli. Lakini nasema nimefanya kazi. Juzi nilikuwa nazungumza na watu na wachungaji nikasema nisikizeni vizuri, niangalieni, niangalie. Niwaambia yale leo hizi waogopi, nawaambia ukweli. Bwana sikiza wengine. Wanakuja wazungu kutoka kule, wakija kuandaa mkutano hapa Tanzania, wanasema watu wasitoe nini? Sadaka. Alafu na wachungaji na wewe na maaskofu, Bwana ametuona. Kumbe wanaua. Kule wao wamechangisha sadaka kutoka wapi jamani? Kule huko. Ndio akaja nao. Kwa hiyo na sisi inatakiwa lazima watu, sababu watu wetu kumbe hao wachungaji wa kwetu hao wanatupigaga. Wenzetu sio wamefanya mkutano jamani, hawajatoa sadaka. Ndio tafsiri yake. Angalau anaelewa vizuri, angalau anaelewa vizuri. Kwa hiyo kutoa sadaka ni kitu kizuri. Bwana Yesu, lakini mchungaji kufanya kazi pia inawezekana kama Mungu akikuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya sababu, sio vizuri, ya mauzauza, sio vizuri pia, ya mauzauza mengi yanayoendelea ni kwa sababu pia nini? Ya mapato ya aibu. Pia inaita mapato ya aibu. Kwa sababu pia washirika wamekataa kutoa sadaka vizuri, wamekataa kuwahudumia watumishi vizuri, wanaona okay, hamna shida, kuniona tu mchungaji Nengala, kuniona 150,000. Kwa nini? Kwa sababu sasa umekataa kutoa, na mtu kwa design anatoa, hana shida. Yaani unamwambia 150,000, anatoa, hana shida. Ndio sababu unakuta wachungaji wengine wameingia kwenye kuuza vifaa vya nini? Vya upako. Ukimwambia toa sadaka atoe, na kumwambia nunue jiwe leupe, ananunua. Hana shida. Ukimwambia chumvi kutoka Israeli afanye, ananunua. Kwa hiyo tatizo liko wapi? Kiatu cha upako ananunua. Mpaka sasa najua kuna sehemu kuna chupi za upako wananunua. Lakini kwa nini? Kwa sababu hapo wachungaji hapo wanatafuta au watumishi hao wanatafuta namna gani sasa mapato ya aibu wakati mwingine. Kwamba kuvunja laana kiasi fulani. Kuvunja nini? Kwa nini? Kwa sababu wewe mwambie wenzako wewe ndio umesababisha hivi. Wewe mshike mkono mwambie wewe ndio umesababisha. Sasa mchungaji atafanyaje? Kwa inabidi wafanye hivyo. Nenda kwa mahali ambapo wachungaji wamejitambua, watu wa Mungu wanafanya ya kwao. Mchungaji wa watu hana shida, hana tatizo. Sasa mtu anaangalia watoto wake watasomaje, na yuko kanisani masaa yote, na ukiumwa anapiga simu, oh mchungaji njoo. Nikwambia South Africa yuko mtu mmoja akapiga mchungaji wake simu, Pastor, daddy njoo. Kuna nini? Njoo, kuna shida kubwa sana imetokea. Pastor watu maskini Mungu kawasha gari, kaenda. Anafika anambia, daddy, kuna hao ngedere hapo wananisumbua, naomba usaidie kufukuza. Mchungaji akamwambia, wewe acha ujinga, chukua mawe wapige. Akaingia kwenye gari akaondoka. Alijitambua. Mtu anakuta ambao upige ngedere, alafu na sadaka afanye hawatoi. Halo, sema amina, sema amina. Haleluya. Nisikilizeni, naeleza kweli, nisikilize. Ukimwona mbunge anaendesha VX, anakaa wapi? Usifikiri kwamba kuna kitu kingine, ni kodi yako unaolipa. Kwa hiyo mbunge ni kama tumesema tu, kama sadaka tunavyofanya ndivyo ambavyo mbunge analipwa na kodi zetu sisi. Lakini mbona nyinyi hamsemi, mbona hamwanyanyasi, mbona wanyanyapai hao wabunge? Mbona unaniangalia kama unielewi? Mbunge unamlipa wewe. Hata kwa taarifa yako, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe ndio unamlipa kodi zako. Lakini kwani mbunge anafanya kazi gani? Yaani bwana tu pale kutetea tu hoja na wengine wanasinzia tu. Alafu analipa mamilioni hayo yote. Alafu mchungaji nazika, mimi mchungaji nafanya harusi, mimi mchungaji ukiuma wewe hospitali nafanya nini? Mimi mchungaji nakushauri kwenye ndoa yako, mimi mchungaji nakemea mapepo mpaka makamasi yanatoka. Wewe! Alafu eti unaambia eti sina kazi. Hiyo ni kazi, haleluya. Sema amina tena, sema amina. Sema amina, usiniangalie hivyo. Ndio ukutana pepo ambayo pepo ni mapepo mengine majeuri. Siku ile kemea pepo, nilikuwa na huduma na wazungu. Pepo likaa jeuri, ikabidi mzungu hapa ajitambulishe. Jamani, pepo mwenzangu, mimi naitwa fulani, wewe mwenzangu unaitwa nani? Tujuane. Kwa mapepo mengine magumu unamkemea Maliza hapa asali nini, koo ikae vizuri. Sema amina wewe. Nimesema mimi siogopi kuzungumza kwa sababu mimi Mungu, mimi siishi kwa sababu ya sadaka, naishi kwa sababu Mungu amefanya, ameniweka. Kwa miaka zaidi ya 15. Mimi niko na washirika wangapi? Watatu. Mimi naendesha gari, nina watoto wanasoma shule wanaotaka, ninavaa ninachotaka, naenda napotaka, sio kwa sababu yoyote, sababu Mungu ndiye ameniita, sio mshirika akaniweka hapa. Kwa hiyo natafanya kile ambacho Mungu ameniambia. Kwa hiyo tunapoeleza hiki sio kwamba mtupe hela, na kueleza ukweli, kwa sababu pia ni haki wanaosikiza wewe kwa ajili ya mchungaji wako popote uliposikiliza kwa njia ya mtandao na ulioko mahali hapa, ni haki yao kama ilivyo kwa mbunge, kama ilivyo kwa mtu yeyote. Si ndivyo jamani? Haleluya. Hivi sasa hivi nikaamua kwa mfano, nikaamua sasa hivi bwana ngoja. Si ndio hivyo bwana? Naenda zangu Ikwiriri kulima mwaka mzima. Hapa kuna huduma tena hapa. Sitapata hela. Nikaamua sasa hivi naamua ho Kariakoo. Na mimi nafanya na mimi biashara ya mitumba. Na kuanzia asubuhi Jumapili siji. Halo? Jamani Mike au vipi? Shida iko wapi? Ninanoa pale nikaamua shida iko wapi bwana? Sasa hivi msafiri nani wapi huko nini? Hivyo nanoa. Juzi nilipita mahali nikaamua tu nikaongea na watu, nilikuwa haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Ninanoa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini tena? Bwana asifiwe. Jamani, watu wana mambo haya. Kwa hiyo nikaamua tu. Nilikuwa mtoto wangu nilimwambia anisaidie hela kidogo, mtoto wangu shilingi 10,000 akanipa hela yake, nilikuwa nahitaji, kuna wakati nahitaji. Sasa nikaona hii hela kwani shida iko wapi? Sina noa. Natoka pale niko Tangibovu pale nakuja Goba, akasema haya buku. Wakaingia pale. Si nikaamua kufanya hiyo sitafanya. Nauliza nikaamua sasa hivi kama ni Stefano, nikaamua mimi sasa hivi napiga zangu ruti. Si nakula vichwa. Si ndivyo? Nakula vichwa. Amen. Alafu mtu wangu anakuwa ndo nani? Conductor. Tunapiga vichwa. Lakini kwamba nani anasaidie? Kama tunavyofanya watu wasiwadanganye. Mimi hapa Mungu aliniambia mimi nilisoma na nilikuwa faulu vizuri tu. Na nienda Marekani nikasoma kule na watu wakaniambia usirudi, unarudi kaza. Mungu ameniita nikarudi. Ningeamua kuzamia Marekani mambo yangekuwaje? Si mazuri tu. Nikaamua kuzamia nikakaa kule. Kuna watu madaktari, kuna watu nataka kutoa kwanza ujinga kwanza uelewe kwamba watu wa Mungu unapoweka sadaka, unapombariki mtumishi wa Mungu ni halali kwa sababu anafanya kazi ya Mungu. Sema amina kwa nguvu wewe. Haleluya. Tunataka wakati mwingine unapomsalimia mchungaji unamsalimia na mkono mtakatifu, inaitwa holy shake. Ukimsalimia hivi umeachia 10,000 mkononi, akifungua hivi sasa, oh haleluya. Mchungaji amesafiri, unampigia simu, uko wapi? Hamna. Msafiri nakumisi, sina kwa unamisi wapi? Wewe tuma M-Pesa huko. Wakiangalia mama Shaini, M-Pesa amenimisi kweli huyu. Mungu mbariki. Hiyo ndio maana yake. Nini nawaeleza ukweli? Haleluya. Wachungaji unaona wasifanye mauzauza ndio akae vizuri. Lakini kama hamna mambo hayajakaa sawa utashangaa ndio atafanya, nani atafanya? Petro bwana, ninapokaribia kufika mahali, Petro akana mjinga huyu. Ambia Andrea, vipi? Kwani zile nyavu ambazo Yesu ametuambia kufanya uhuru wa watu mliziweka wapi? Ambia pale tuliweka pale kwenye majani mengi pale na nini. Ambia sasa hapa mzee ameondoka zake hapa akieleweki. Twendeni zetu. Wakaingia pale wakaanza kuvua samaki. Hawajapata kitu. Kwa sababu Mungu alishawaita. Kama tuna wanarudi kule. Halo.